أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الزاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. صدق الله العلي العظيم. Katika kikao chetu hiki cha tafsiri ya Quran, Mwenyezi Mungu ameweza kutupa taufik ya kuweza kumaliza aya 100 za suratu Ali Imran baada ya kuzitafsiri Suratul Fatiha na Suratul Baqara. Kikao chetu cha leo ambao ni kikao cha 37, tutatafsiri, tutafanya tarjama aya ya 81 ya Ali Imran mpaka aya ya 101, na baada ya hapo tutapata sherehe ya ujumla wa baadhi ya aya ambazo tumezifanyia tarjama. Sasa naomba tuanze tarjama aya ya 80 suratu Ali Imran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyyin, nakumbuka wakati alipochukua Mwenyezi Mungu kiaga cha mitume. Mithaqa nabiyyin, ahadi, makubaliano na mitume. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, nitakapowapeni kitabu na hikma na hikima. Thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, thumma jaakum rasulun musaddiqun lima ma'akum, kesha akawajilieni nyinyi mtume mwenye kusadikisha yale yaliyokuwa pamoja nanyi. Latu'minunna bihi, kwamba mtamuamini.
Wala tansurunna, na mtamnusuru na mtamsaidia. Qala aqrartum, akasema je, mmekubali? Qala aqrartum, akasema mmekubali, akasema mmekubali. Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mkachukua juu ya hilo maagizo yangu, na mmekubali kushika agizo langu juu ya hayo. Wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna, wakasema tumekubali. Qala aqrartum, qala aqrartum, akasema je, mmekubali na mmechukua juu ya hilo maelekezo yangu na maagizo yangu? Qalu aqrarna, wakasema tumekubali. Qal, akasema Mwenyezi Mungu, fashhadu, basi shuhudieni, wa ana ma'akum minashahidin, na mimi niko pamoja nanyi katika wenye kushuhudia. Faman tawalla, basi mwenye kupanyongo, baada dhalik, baada ya hilo, faulaika humul fasiqun, basi hawe wao ndio mafasik, hao ndio wapotevu. Afaghaira dini llahi yabghun, hivi isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu wanaitaka? Hivi isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu ndiyo dini wanayoitaka? Walahu aslama man fi samawati wal ard, na kwake yeye vimetii, na kwake yeye vimesilimu vyote vilivyoko katika mbingu na ardhi. Tawan wa karha, kwa hiari na kwa lazima. Tawan wa karha, kikipenda kisipende. Tawan wa karha, wa ilaihi yurjaun, na kwake yeye watarejeshwa. Qul amanna billah, sema tumemwamini Mwenyezi Mungu. Wama unzila alaina, wama unzila alaina, na kile kilichoteremshwa juu yetu. Wama unzila ala Ibrahim, na kile kilichoteremshwa juu ya Ibrahim. Wa Ismail, na Ismail. Wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, na Ishaqa na Yaqub na wajukuu na kizazi. Wama utiya Musa wa Isa, na kile alichopewa Musa na Isa. Wanabiyuna min rabbihim, na mitume wengine kutoka kwa Bwana wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi kati ya yoyote katika wao. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye ni Waislamu. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye ni wenye kufuata. Wa nahnu lahu muslimun, Na sisi kwake yeye ni wenye kunyenyekea. Waman yabtaghi ghaira lislami dina, na yoyote mwenye kutafuta usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini. Waman yabtaghi ghaira lislami dina, na yoyote mwenye kufuata usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, falan yuqbala minhu, halitokubaliwa hilo kwake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira ni katika wenye kupata hasara. Kaifa yahdi llahu qauman kafaru ba'da imanihim, vipi atawaongoza Mwenyezi Mungu watu ambao wamekufuru baada ya kuamini kwao? Vipi atawaongoa Mwenyezi Mungu watu ambao wamekufuru baada ya kuamini kwao? Washahidu anna ar-rasula haq, na wakashuhudia kwamba mtume ni kweli. Wajaahumul bayinat, na ukawajia wao ubainifu, na ukawajia wao uwazi. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalim. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalim. Ulaika jazaohum anna alayhim la'nata Allah, hawe malipo yao ni kwamba ipo juu yao laana ya Mwenyezi Mungu, wal malaikati wan nasi ajma'in, na malaika na watu wote. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo milele. La yukhaffafu anhumul adhab, haitopunguzwa kwao wao adhabu. La yukhaffafu anhumul adhab, hawatopunguziwa adhabu. Wala hum yundharun, na wala wao hawatoangaliwa. Wala hum yundharun, na wala wao hawatapewa nafasi. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, isipokuwa wale ambao wametubia baada ya hilo na wakafanya vizuri. Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, isipokuwa wale ambao walitubia baada ya hilo na wakafanya vizuri. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye huruma. Fa inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mno, mwenye huruma mno. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, hakika wale ambao wamekufuru baada ya kuamini kwao. Thumma zdadu kufra, kesha wakazidi ukafiri. Thumma zdadu kufra, kesha wakazidi kukufuru. Lan tuqbala taubatuhum, haitokubaliwa toba yao. Wa ulaika humu dhallun, na hawe wao ndio wenye kupotea. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, wamatu wahum kuffar, na wakafa na hali ya kuwa wao ni makafiri. Falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaba, Haitokubaliwa kutoka kwa mmoja wao ujazo wa ardhi dhahabu, wala wiftadabe, ajapojikomboa kwayo. Falan yuqbala min ahadihim, haitokubaliwa kwa yoyote katika wao, mil'ul ardu dhahaba, ujazo wa ardhi dhahabu tupu, wala wiftada bih, wajapotaka ukombozi kwa dhahabu hizo. Ulaika lahum adhabun alim, hawe wana wao adhabu kali. Wama lahum min nasirin, na hawana wao wa kumnusuru. Wama lahum min nasirin, na hawana wao wa kuwasaidia. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtoupata wema mpaka mtoe miongoni mwa vile mnavyovipenda. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtaufikia wema mpaka mtoe miongoni mwa vile mnavyovipenda. Wama tunfiqu min shay, na kile mtakachokitoa miongoni mwa kitu chochote, fa inna Allaha bihi alim, hakika Mwenyezi Mungu kwacho ni mjuzi. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil, kila chakula kilikuwa halali kwa wana wa Israili. Kullu ta'ami kana hillan li bani Israil, vyakula vyote vilikuwa halali kwa wana wa Israili. Illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa kile alichojiharamishia Israil juu ya nafsi yake. Illa ma harrama Israilu ala nafsihi, isipokuwa kile alichojiharamishia Israili yeye mwenyewe. Min qabli an tunazzala at-Taurat, kabla ya kuteremshwa Taurati. Qul, sema, faatu bitaurat, basi ileteni Taurati, fatluha, muisome, in kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wasema kweli. Faman iftara ala Allahi alkadhib, basi yoyote mwenye kuzua kwa Mwenyezi Mungu urongo, min ba'di dhalika, baada ya hilo, faulaika humu dhalimun, hawe wao ndio madhalim. Qul, sema, sadaqa Allah, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, basi ifuateni dini ya Ibrahim hali ya kuwa si mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wama kana minal mushrikin, na hakuwa katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sema, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Fattabi'u millata Ibrahima hanifa, basi ifuateni mila ya Ibrahim, dini ya Ibrahim, hanifa, hali ya kuwa ni mila na dini ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu pasi na kumshirikisha. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa watu ni ile ambayo ipo katika bonde la Bakka, mubarakan wa hudan lilalamin, hali ya kuwa ni yenye kubarikiwa na ni mwongozo kwa viumbe.
Fihi ayatun bayinat, mna ndani yake dalili za uwepo wa Mungu zilizokuwa wazi. Maqamu Ibrahim, mahala aliposimama Ibrahim. Maqamu Ibrahim, kisimamo, masimamo ya Ibrahim. Waman dakhalahu kana amina, na yoyote mwenye kuingia atakuwa katika amani. Walillahi ala nnasi, na ni lazima kwa watu wote hijjul baiti, kuikusudia Alkaaba, man istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye kuweza kusafiri. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule mwenye kuweza juu yake njia. Waman kafar, na yoyote mwenye kukufuru, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza na viumbe wote. Qul ya ahlal kitab, sema enyi watu wa kitabu, lima takfuruna biayati llah, kwa nini mnazikufuru aya za Mwenyezi Mungu? Wallahu shahidun ala ma ta'malun, na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwa yale mnayoyatenda. Qul ya ahlal kitab, sema enyi mliopewa kitabu, lima tasudduna an sabilillah, kwa nini mnawazuia watu kuwaepusha na njia ya Mungu? Man amana, wale walioamini, tabghunaha iwaja, tabghunaha iwaja. Qul ya ahlal kitab, sema enyi mliopewa kitabu, lima tasudduna an sabilillahi man aman, kwa nini mnawazuilia kuwaepusha na njia ya Mwenyezi Mungu wale walioamini? Tabghunaha iwaja, mnawatafutia kombokombo, mnawatafutia makosa. Wa antum shuhada, na hali ya kuwa nyinyi ni mashahidi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kughafilika kwa yale mnayoyatenda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, in tuti'u fariqan minalladhina utul kitab, mkiwatii kundi katika wale waliopewa kitabu, yaruddunakum ba'da imanikum kafirin, watawarudisheni nyinyi baada ya kuamini kwenu kuwa makafiri. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mpaka hapo tutakuwa tumezifanyia tarjama kutoka aya ya 81 mpaka aya ya 100. Baada ya kumaliza tarjama hiyo, sasa naomba tuje kuzisherehesha baadhi ya aya ambazo tumezisoma. Na kabla ya sherehe hiyo, naomba tunyanyue sauti kwa nguvu kumswalia Mtume Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake bi'ala aswatikum. Naam, katika kusherehesha baadhi ya aya ambazo tumezisoma leo, tutakuwa na mawaidha matano ambayo tutayatoa ndani ya hizi aya. Mawaidha ya kwanza, Ukisoma hizi baadhi ya aya utapata zinaishiria kwamba aljamiu yuti'u Allah wa yakhda'u lah, viumbe vyote unavyoviona vinamtii Mungu, vinamnyenyekea Mungu. Tusome kwa pamoja 83 Ali Imran, 83 Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasemaje? Mwenyezi Mungu anasema afaghaira dini llahi yabghun, hivi mnatafuta dini isiyokuwa ya Mungu? Hivi mnatafuta mila na desturi zisizokuwa za Mungu? Kwa nini mtu atafute desturi na mila na dini na system isiyokuwa ya Mungu, wakati walahu aslama man fi samawati wal ard, vitu vyote vilivyoko katika mbingu na ardhi, aslama, vimesilimu, aslama, vinautii, tawan wa karha, vinataka havitaki, vinataka havitaki, wa ilaihi yurjaun. Na vyote unavyoviona hapa duniani vitamalizika, vitarudi wapi? Vitarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walahu aslama, utake usitake, kuna aina ya utii unaofanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utake usitake. Kuna system Mwenyezi Mungu aliyoiweka, wewe kama kiumbe, system hiyo huwezi kuiacha. Kipindi cha Mfalme Hadrianos walipojitokeza watu wa pango wakiongozwa ni Maximilianos, mfalme kipindi hicho anasujudiwa na kwamba yeye ni Mungu, ni ilahul kaun, ni Mungu wa dunia. Maximilianos akamwambia, ishara ya kwamba wewe si Mungu, hebu jiondolee usingizi, hebu jiondolee usingizi kama unaweza. Nani anaweza kukaa one week pasi na usingizi? Bali ukiukosa usingizi kwa muda maalumu uliopangwa, huwezi ukaishi duniani. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Kwa hiyo viumbe vyote vinautii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vinataka havitaki. La taakhudhuhu sinatun, ni yeye pekee Mungu hasinzii wala halali. Sote tunamtii Mungu kwamba tunahitajia kunywa, tunahitajia kula. Walahu aslama man fi samawati, hakuna kiumbe ambaye anaweza kuishi pasi na kuhitajia kula, bali hata mimea nayo haiwezi kuishi pasi na kupata chakula. Ndiyo, chakula cha mimea kinatofautiana na chakula chetu, lakini mmea unahitajia chakula, unahitajia hewa ya oxygen ili uweze kukua, unahitajia aina fulani ya joto ili uweze kukua, Unahitajia unyevu unyevu fulani ili uweze kukua. Kwa hiyo Mungu anashangaa watu wanapotafuta system na mifumo usiokuwa mfumo wa Mungu. Bali zaidi ya hivyo, mimea tuliyokuwa nayo, ukiacha kwamba inamfuata Mungu, inasalimu amri, bali pia inamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na inamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamfahamu tasbihi zao. Hii nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, mawaidha ya pili, imani sahihi ni ipi? Al-imanu sahih an tu'mina bikulli al-anbiya, imani iliyokuwa sawasawa na imani inayokubaliwa na Mungu ni ile imani ya kuwaamini mitume wote. Na ndiyo maana sisi Waislamu mitume wote kuanzia Adam mpaka kufikia Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, hawa wote tunawaamini kwamba ni mitume wetu. Na Muislamu yoyote anayemkanusha mmoja katika mitume amevunja moja katika nguzo za imani yake. Ukiangalia Anbiya 80, ukiangalia Ali Imran 84, qul amanna billah, sema ewe Muhammad, tumemwamini Mungu, wama unzila alaina, na kile kilichoteremshwa juu yetu, wama unzila ala Ibrahim, na kile kilichoteremshwa kwa Ibrahim. Kwa hivyo imani ya Waislamu, imani iliyokuwa sahihi, kwanza ni kumwamini Mungu, kuamini mitume wake na kuamini vitabu vyake, vitabu vilivyoteremshwa kwa Ibrahim na mitume wengine waliopita, Ismail, Ishaqa, Yaqub na kizazi chao, na kitabu kilichopewa Musa na Isa na mitume wengine kutoka kwa Bwana wao. La nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Mitume wote tunawaamini, lakini na vitabu vyote vilivyotoka mbinguni vile vile katika msingi wa iman na dini yetu ya Uislamu ni kuamini vitabu vyote. Na si hivyo tu, bali ukiangalia mafunzo yaliyoko katika Taurati na yaliyoko katika Injili na yaliyoko katika Zaburi na yaliyoko katika Qur'ani, mafunzo mamoja. Yote ni mafunzo ya kulingania Mungu mmoja, ni mafunzo ya kumwabudu Mungu mmoja na kutomshirikisha, ni mafunzo ya kuamini mitume na wajumbe waliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatutofautishi. Na sisi sote tunamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale maelekezo yake anayoyataka. Mawaidha ya tatu ni mawaidha, ma huwa dinu sahih, dini sahihi ni ipi? Dini sahihi ambayo ndiyo dini ya mitume wote, ambayo ndiyo dini iliyokuja na vitabu vyote. Naomba tusome 85 Ali Imran, Mwenyezi Mungu anasema waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yoyote mwenye kujichagulia dini isiyokuwa Uislamu, falan yuqbala minhu, dini hiyo haitokubaliwa kutoka kwake. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na yeye akhira atakuwa ni katika wenye kupata hasara. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, mwenye kutafuta, mwenye kufuata usiokuwa Uislamu kuwa ndiyo dini, falan yuqbala minhu. Kwa nini Mungu hakubali isiyokuwa Uislamu? Kwa sababu Mungu ni mmoja na mfumo wake ni mfumo mmoja na taratibu zake ni taratibu moja na ulimwengu wake ni ulimwengu mmoja. Kwa Mungu kumejengeka umoja umoja, taratibu za Mungu ni umoja umoja. Washafi'i walwatri, witri, Allahu wahid, Rabbuna wahid, Mungu mmoja. Qiblatuna wahida, qibla kimoja. Kipindi kitabu kilichopo hapa duniani ni Taurati, ilikuwa Taurati hii ndiyo inayofanya kazi. Alipokuja Nabii Isa na Injili, ilikuwa Injili moja ndiyo inayofanya kazi. Alipokuja Mtume Muhammad na Quran, akaja na Qurani moja. Inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, umma mmoja. Kwa hiyo Mungu system yake ni system ya umoja umoja. Ha? Ndugu zetu wa Irani kule, wao hawa wa Irani wameathirika na wazungu, hawaoi wanawake wengi. Irani mwanamke mmoja tu. Sasa wenyewe wana msemo wao wa Irani, wanasema Allahu wahid walqaidu wahid wazauja wahida, Mungu mmoja, kiongozi mmoja, Ayatullahi Khamenei, na mke mmoja. Mimi nikawaambia wa Irani, la, Allahu wahid walqaid wahid wazauja kathira. Haitaki salawatu hiyo. Nikamwambia Wairani ndiyo Mungu mmoja, kiongozi mmoja, lakini wake wengi. Kwa hivyo system ya kimungu imejengeka kwenye umoja umoja, na ndiyo maana Mungu anatilia nguvu mno kwenye umoja wa watu, tauhidul kalima, wahdatul kalima, wahdatu saf, umoja, watu kuwa kitu kimoja, kwa sababu yeye mwenyewe ni mmoja, Qur'ani moja, kibla kimoja, mtume hakuna mitume wawili. Hata wakiwepo mitume 100 anayeongea ni huyu. Kuna kipindi alikuwepo Ibrahim ni mtume, Ishaka ni mtume, Ismail ni mtume, lakini mwongeaji alikuwa nabii huyu mmoja. Kuna kipindi alikuwepo Yaqub ni mtume, Yusuf ni mtume, na wengineo wakina Lawi na Binyamin. Katika riwaya zinasema kwamba vile vile ni mitume. Kwa hiyo alikuwepo mtume zaidi ya mmoja, Lakini muongeaji alikuwa Yaqubu peke yake. Kwa hiyo Mungu ana sistimu yake moja ya kumwabudu. Unapokuja na sistimu nyingine, ndiyo pale anaposema sistimu hiyo inaitwa Islamu, sistimu hiyo inaitwa utii. Tuwe makini hapa. Uislamu ninaozungumza mimi si Uislamu jina, ni Uislamu wa kivitendo, Uislamu utii. Unamkubali mtume wa zama na unafuata yale ambayo ameyaelekeza. Kinyume na hapo, Mungu hakubali dini nyingine. Nukta yetu ya nne au mawaidha ya nne, hatari ya ukafiri baada ya kuwa mtu ni muumini. Ukisoma 86, 87, 89, 90, 91, aya hizo zote zinaelezea hatari ya mtu ambaye alikuwa muumini, anamwamini Mungu, anamwamini mtume na anaamini siku ya mwisho, alafu akabadilika akaacha kuamini hivyo. Mtu huyo ana hasara kubwa mno. Hasara ya kwanza, Mungu hamuongozi hata siku moja mtu huyo. Hasara ya pili, mtu huyo ana laana ya Mungu, ana laana ya malaika na ana laana ya watu wote duniani. Mtu anayekuwa katika mstari wa kumwamini Mungu na kumfuata Mungu na mtume, alafu akatoka kwenye njia hiyo, hiyo ndiyo hasara aliyokuwa nayo. Hawezi kuongoka huyo. Ana laana ya Mungu, laana ya mitume na watu wote. Lakini si hivyo, mtu huyo Mungu anasema motoni atakaa milele, hakuna atakayemwangalia, hakuna atakayemwangalia. Na akiendelea na ukafiri wake huo, basi hajue toba ya hatokubaliwa toba hata siku moja, na ni katika gurupu la watu waliopotea. Na huyo siku ya Kiyama, hata kama atampelekea Mungu dhahabu ujazo wa ardhi, yani amekuja na makapu, ukiyajaza dunia nzima inajaa dhahabu, ili Mungu amuondolee adhabu, Mungu hawezi kumuondolea adhabu. Lakini Mungu anatoa nafasi yule mtu ambaye alikuwa muumini mzuri, mcha Mungu, alafu ghafla akabadilika akawa mtu mbaya, au moja kwa moja akawa kafiri, bado nafasi ipo. Mungu anasemaje? Illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Yule ambaye alikuwa jambazi, alikuwa mtu mwema, swala tano, akabadilika akawa jambazi, akawa kibaka, akawa mtu mchafu na mbaya, Mungu anampa nafasi mtu huyo akitubia, wa aslahu, akaacha wizi wake, akaacha ujambazi wake wa kutumia silaha, akaacha utapeli wake, Mungu anasamehe na anahuruma, hana tatizo. Yule aliyepotea akamkufuru Mtume Muhammad, akadhania, akashawishiwa na shetani, akaambiwa kwamba kuna njia nyingine sahihi isiyokuwa njia ya Uislamu, akaukana Uislamu ambayo ndiyo njia ya mitume, huyo anayo nafasi kama atarudi kwa Mtume Muhammad, atarudi kwenye Qur'an, akatenda mambo mema, wa aslahu, Mungu anasamehe na Mungu ana huruma, hana tatizo. Na wala mtu asije akakata tamaa hata siku moja. Mungu hakuna ambacho hakisamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Na hata kwa wale wanaorejea makosa kila siku, wewe kila siku omba msamaha. Kuna baadhi ya watu kuna makosa ni gumu kuyaacha. Kuna watu wamezoea urongo, hata kama mahala hapahitaji urongo, yeye anasema urongo. Yani kuna watu amejizoesha, wala sio maumbile, yani amejizoesha kuzungumza urongo. Yuko Kigogo anapiga simu anasema, hapa nilipo niko mochwari, hapa kuna mgonjwa hapa amefariki sasa hivi. Na wakati mwingine wala hakuna sababu ya kuongea huo urongo, na hususan kwenye hichi kipindi cha simu, la ilaha illa Allah, uongo amekuwa ni shibhu halal. La, ni haram, sio halal. Kwa hivyo hata yule ambaye ana dhambi kila siku anarudia, Mungu anampa nafasi ya kutubia. Tubia, mwambie Mungu nimesamehe, kesho Mungu nisamehe, kesho nitaacha. Umekwenda umefanya madhambi, usije ukafikia mahala ukasema mimi si swali tena bwana, hii kazi ninayofanya ya ujambazi hii ya kukaba watu alafu nswali. Swali. Inna salata tanha anil fahshai wal, lile tendo la kwamba umetoka kuiba alafu muadhini anasema Allahu akbar Allahu akbar, unachukua udhu, lile tendo lile litakufikia mahala utaacha wizi. Muda uniruhusu, yuko mwizi aliingia, wako waizi waliingia kwa mwanawazuoni mkubwa, akawa anaswali salatu llail. Walipoingia wakatafuta kitu cha kuiba hawakupata. Sasa waliporuka akashindwa kuruka. Mwanawachuoni alipomaliza salatu llail akamwambia, ngoja, hebu kaa kwanza. Akamwandalia chai, na mkate, akamwambia kunywa chai na mkate, inaonekana baridi ni kali ndio maana umeshindwa kuruka. Akamwambia kuna wenzangu hapo nje pia. Akatoka akamwambia ingieni. Wakaingia ndani wakapata chai na mikate, akawapa na pesa, ondokeni. Kwa tendo lile wale mabwana waliacha kuiba, wakawa ni watu wa khamsa salawati. Allahumma salli. Kwa hivyo usije ukakata tamaa hata siku moja, ukawa kama yule mzee mmoja wa Kizaramo. Ni mzee alikuwa mwanga, anajulikana na anajifakharisha kwamba yeye anaua. Na sasa siku moja anaambiwa na mwenzake, bwana, hebu ingia msikitini. Anasema, akawa anacheka wewe bwana umechanganyikiwa, mimi naswali pia, naswali vipi yani? La, haitakikani mtu akate tamaa. Mawaidha ya tano tunayapata kwenye aya ya 96 97 ambayo yanaeleza kitu muhimu sana, muda huturuhusu. Hakuna dini zinazodai dini, ima ziwe za Mungu zinajinasibisha na Mungu au hazinasibishi. Hakuna dini imezama na imepiga mbizi kwenye kuzungumzia amani na kuweka vigezo vya amani kama vile dini ya Uislamu. Hakuna. Lakini ikutoshe kitu kimoja, kwamba dini ya Uislamu imejenga nyumba, hiyo nyumba inaitwa nyumba ya amani. 96 97, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu Ni ile iliyokuwa katika bonde takatifu la Makka. Ni nyumba ya baraka na mwongozo kwa viumbe wote. Ndani yake kuna aya zilizokuwa wazi, katika hizo ni makamu Ibrahim. Alafu waman dakhalahu kana amina, yoyote ambaye ataingia kwenye nyumba hiyo yuko katika nyumba ya amani. Yoyote atakayeingia katika area hiyo ameingia area ya amani. Unapokwenda Makka kuna eneo maalum, hilo ni eneo la haram, ni eneo takatifu. Katika eneo hilo Swarsur, mnamjua Swarsur? Mende marufuku akiingia haram kumuua, kunguni marufuku kumuua. Kwa hiyo dini ya Uislamu sio dini tu inahubiri amani, bali imeandaa sehemu maalumu, ni sehemu za amani. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.